Kwa jina naitwa Dr. Philemon Mollel au jina maarufu Monaban. Mimi ni mfanyabiashara, mdau wa elimu. Kwanza kabisa niwashukuru sana ninyi waandishi wa habari ambao mmekuwa kama viungo muhimu sana katika nchi yetu. Napenda nizungumzie mambo machache kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ni kweli kabisa Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri sauti yake kama baba wa taifa, lakini pia kama mfariji. Watu walikuwa wamechoka, wanataka kusikia sauti ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Kwanza nimpongeze sana kwa hotuba yake ambaye ameitoa jana, kwa sababu hotuba yake kwanza imetuondolea hofu. Wafanyabiashara wengi walikuwa na hofu na mashaka, lakini sio wafanyabiashara tu, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Lakini umeona baada ya rais kuzungumza, watu sasa wamefarijika, mioyo imetulia, kwa sababu kitu cha kwanza ametuondolea hofu. Maana tulikuwa tunasikia habari mbalimbali, watu sijui nini, wengine wanarusha habari ambazo za kuwapotosha umma. Lakini sasa baada ya rais jana kuzungumza, watu wametulia. Lakini la pili, ametuhakikishia wale watu waliopona zaidi ya watu 100 na wengine wanaendelea kupona. Kwa hiyo Watanzania wamekuwa na uhakika sasa ya kwamba kitu kinachoendelea hakitutishi sana, japokuwa tunahitaji kuwa na tahadhari. Lakini la tatu, kutoifunga Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ndio kituo, ndio mji mkuu, ndio chimbuko la Tanzania. Pale ndio kila kitu. Ule mji ukifungwa, ina maana bandari yetu ile inahudumia zaidi ya nchi 6 mpaka 7, 8. Kwa hiyo itakapofungwa, ina maana uchumi wa nchi yetu itacollapse. Lakini pia hakuna, ikifungwa hakuna kuingia wala kutoka. Kwa hiyo itatuletea athari mbalimbali. Na hasa unajua Watanzania wengi kinachotafutwa leo kinaliwa kesho. Kwa hiyo nimpongeze rais sana kwa msimamo wake thabiti, sababu rais wetu anaangalia mbali sana. Ameona kwamba madhara ya kufunga mkoa wetu wa Dar es Salaam italeta madhara makubwa katika nchi yetu, na sio nchi yetu tu, pamoja na nchi ambazo zimetuzunguka pembezoni mwa nchi yetu. Lakini la nne, alizungumza na kutoa mwongozo kabisa kwamba tujikinge. Kila mmoja anawiwa au ana jukumu la kujikinga, kuvaa barakoa, lakini pia kunawa mikono na kutokuwa karibu karibu. Lazima tumsaidie rais wetu, na kwa sababu pia tunaendelea kuomba, naamini kabisa ya kwamba tutakapojikinga, Mungu naye sababu ni mwaminifu, atatusaidia na nchi yetu itaondokana na ghadhabu hii, na baadaye hakika sote tutakutana na kumtukuza Mungu na kumshukuru na rais wetu. Lakini la mwisho, alizungumza pia kwamba wanasiasa wasitumie janga hili kuwa kiki ya kujinufaisha au ya kujitafutia umaarufu. Hapana, hili ni janga la taifa, ni janga la ulimwengu. Ni kwamba sasa hivi tuondoe tofauti zetu, tuungane kwa pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunashirikiana, tunaelimisha jamii, umma, familia zetu, kuhakikisha ya kwamba tunalitokomeza kabisa janga hili la corona. Mwisho kabisa, niendelee kumwombea rais wetu, Mungu ampe maisha marefu. Ninajua kabisa alipo pale Chato, jicho lake lipo, kwa sababu kuna wengi wanatafuta kiki. Mfano jana alizungumza kwamba hii kufanya fumigation haiwezi kabisa kuondoa janga la corona, na watu wanatafuta kiki fulani. Lakini jana tumemsikia kabisa kwamba akikaa pale Chato bado jicho lake, masikio yake yanaangalia kwamba nini kinachoendelea. Ni waombe wa Tanzania kwamba tujitahidi kusaidiana, kushirikiana na rais kuhakikisha kabisa ya kwamba kile anachokielekeza tukubaliane naye, tushirikiane naye mkono kwa mkono, bega kwa bega, kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inakuwa salama. Asanteni sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star?
Double star.
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.